Wajamaa alikuwa ni 12.
Mhm.
Walipoingia ndani, nikaambia, mbona mnataka kutuua?
Mhm.
Wakachomoa kisu zao, kisu ya wanaume yenye nolea upande na upande.
Ah. Mm.
Nilisikia vibaya, nikastuka na nikasema bahati mzuri wa kutukuta na watoto.
Mhm. Mhm.
Sasa mjamaa mwingine akasema, najua baba yake pale yako ako Londiani na ndamchukua pale.
Okay. Aha. Okay.
Sasa nilipopelekwa, baba naye akaenda kukataa, si mwanangu tena.
Ah.
Huyu mtoto wangu alikuwa smart akiolewa, si wangu.
Mhm.
So tukaenda kufanya DNA Kericho.
Yaani mulienda hadi kufanya DNA kwa sababu haamini wewe ni mtoto wake.
Mpaka baba akastuka, akakuwa mgonjwa.
Akakataa. Aha.
Sai ni innocent, kichwa yake ni innocent, hajui chochote.
Ni? Eh.
Aligonjeka.
Alipata stress, akakuwa na depression, akakusahau.
Stress ikaingia ya kichwa.
Aha.
Sasa tumekuwa tukiteseka, nikateseka mpaka watoto wakakuja, tukaweza ongelesha watoto, lakini watoto walikuwa wanalala room yao na mimi room yangu, walikuwa wananikataa, lakini Manuel alikuwa ananipenda, alikuwa ananyonya, alikuwa anafanya nini.
Mhm. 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 Oh, Emmanuel hakukutoroka hata baada ya kuona mamake hana sura mzuri, bado hakutoroka.
Alikuwa ananyonya akipendeza.
Mhm. Hey.
Sasa tukakaa na Emmanuel, wasichana ndio alikuwa anatoroka.
Mhm. Mhm.
Nikikunywa chai kwa kikombe wanamwaga.
Mm. Ah.
Wananusa hiyo kikombe wakimwaga. So nimepitia challenges nyingi.
Sasa wasichana ndio walikuwa wanatoroka Emmanuel. Your daughter sasa. Mhm. So walikuja aje baadaye kukuaccept kuona yenyewe wewe ni aha, mmeenda mkafanya DNA.
Tulifanya DNA tena.
Eh, tena.
Sasa akasema sasa kumbe ni mama. Sasa
Sasa after baba amefanya DNA akaona wewe ni mtoto, akapata pressure, akakuwa ni kama amechanganikiwa na akili ikapotea.
naye wasichana.
So ilibidi sasa umefanya DNA tena kuambia watoto wako wewe ndio mama wa the real mom. Mhm.
Sasa nikakaa na tabu.
Mhm. Mhm.
Ni baada ya kukaa hivyo, macho ilikuwa imechomeka sana, mkono ndio hii, mtoto ananinyonya, sina mabrangeti, sikuwa na manguo yoyote, tabu.
Mhm. Mhm. Eh,
Ninapitia challenges nyingi sana kuhusu hiyo maneno ya kura.
can you imagine all this was because of elections?
Sijaishi vizuri.
Uh-huh. Uh-huh.
Sijaishi kabisa vizuri.
Uh-huh.
Mpaka sasa nimepata stress, mpaka nikashikwa na ugonjwa ya sukari na niko na pressure, ugonjwa mbili kwa mwili.
Mhm. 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 Can you imagine all this was because of elections? Amepitia hii yote kwa sababu ya mtu walikuwa wanavotia mtu hawajui. Yani these people wenye wako in these high places unawapatia rank, but they do not they most of them they do not even know wenye wanawavotia situations zao ziko aje. So kindly, tafadhali, let us tujue ni akina nani tunapea kura na wenye tunapea kura mnakuja mnasaidia watu kama hao, because she suffered because of you. She suffered so that ukue kwa hiyo kiti ya parliament. She suffered so that uko kwa hiyo job yenye uko. So kindly, with all due respect, the people who we choose, let us choose wisely, especially hii mwaka inaelekea kuisha, tunaelekea 2022. Hatuwezi taka kusikia watu wameuliwa, watu wamechomwa kanisani, watu wengine wamefanyiwa mambo mabaya. Usiwache upitie mambo kama ya juu ya election, mtu mwenye haujui, mtu hakujui, mtu mwenye hata ukiwa na shida hata kusaidia. So please, my people, tukue very cautious, especially in voting and electing these leaders. So after watoto sasa umefanya DNA, wamekuja kujua hii ndio mama yao, kuliendaje?
Wamejua mimi ni mama yao.
Ehe.
Sasa tunaishi na watoto wakijua mimi ni mama yao.
Mhm. Mhm.
Tunaishi na tabu, tunaishi na tabu yote.
Mhm. Mhm.
Yaani naishi tu na tabu, lakini navumilia.
Mhm. Mhm.
Sasa mpaka sasa mtoto ya kwanza ako form 3 Moi Soget.
Mhm. Mhm. Hii alama iko hapa kwa mguu ni kuchomwa ama ni kukatwa?
Hii nilikuwa nakata, walikuwa wananichimba chimba na kisu.
Hii alama bado ni kuchimbwa, ulichimbwa na kisu.
Ni hiyo tena
Aha. Oh my goodness. Walikuwa na kuchimba wakikuumiza mtoto.
Wakiniambia kura ni ngapi?
Mhm. Na bado wanakuchoma uso.
Hesabu na wanichoma. Nilisikia uchungu sana mpaka sasa sijasikia laini, lakini kenye naambia watu ya Kenya wenye, yani labda watu wanauliza unafanya nini watu, niliwasamee, napenda kuambia nilisamee na ninaapa ninasamee katika jina la Yesu.
Mhm. Na aha. Mm. Mhm. Mm. Unaweza penda kuwaambia nini? Ehe. Uliwasamehe wenye walikufanyia hivyo? Amen.
Ninasamee.
Mhm.
Oh my God.
Kabisa.
Hausikii vibaya, hausikii ni kama hutawahi taka ku
Hapana.
Na unaweza penda kurudi kuishi kwenye ulikuwa uko Molo?
Siwezi enda. Nitaenda ruko na kichwa, siwezi enda.
I know. This is so devastating. This is so sad. Na hii ni kitu inaweza kupea a whole nightmare. Knowing that umeishi maisha yako very comfortably and then all of a sudden something, the post election violence inakupata and kutoka hapo your life takes a total change. Your life takes a total turn. So tafadhali, this lady is here to encourage everyone wenye wamepitia, maybe if you got a painful experience na hiyo post election violence, may you be encouraged by her story. May you know that there is a life ahead of you. And wenye tunachagua, tafadhali, can you take care of the people who are wenye wanawachagua? So baadaye, so unaweza ambia, how do you feel ukikumbuka uliteseka juu ya mtu hata saa hii hajai kusaidia, unasikianga aje? Ulipatia mtu kura akaingia kwa hiyo kiti na mpaka wa leo hata hakujui, hata hakujui sura, ajui mwenye zenye umepitia juu yake.
Hata anijui sura ni nani. So naambia Kenya sana sana vijana, sisi wazee na wamama tukiongea, sikiza na utii. Usiende mwanangu, uende maandamano, utarudi na mguu moja, macho moja, au kuwe kama Joyce. Mimi sasa mwenyewe hatutaki vita nchi yetu ya Kenya, hatutaki kumwaga damu tena na tena. Kama mnajua tu fulani ameenda na kura au ameenda namna gani, usiende kupiga mwenzako, useme huyu ni Kikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mnandi, huyu ni Kipsigis, huyu ni Mkamba. Hatutaki maneno ya ukabila tena nchi yetu ya Kenya. Mimi saa hii nasikia uchungu kwa maana watu waliumia, watu wakakuwa maskini, wakaibia mwenzao vitu, mtu unakutana na mattress yenye haina maana.
Ni ukweli.
So nakusihi ndugu yangu, dada yangu, tuishi na amani, tusiwe ni watu ya madharau. So asubuhi enda kama ni saa 10 unapiga kura, enda panga laini, piga kura chako, enda nyumbani ufanye kibarua, upate utajiri. Kama ni kununua boda, ununue uende kwa barabara, upate mali yako. Sisi wamama tufanye biashara, tuone vile tutaweza kusaidiana.
Ni ukweli.
Sitaki vita, kwa maana hii sura yangu imeharibika. Watu wananitorokea wengine, hata niende hoteli wananitorokea wengine, nipande matatu watu wananisongea kwa kiti. So nasikia uchungu kabisa kwa nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio ndawachia serikali yetu na nchi yetu ya Kenya, mwenye ananisikia kabisa. Sirudi nyuma, ninasema amani, amani. Nitakuwa mtu ya kuhubiri amani, niende mashule na hubiri amani. Nataka kukua peace ikiwezekana, mnisaidie niwe kuwe peace, niende nikienea nikiongea, itawasaidia.
And mkuwe mnamuita in anything that mnaweza kuwa nayo, acha akuwe that source of encouragement to huyo mtu. As you can see, aliharibiwa sura, alikatwa mikono, alikatwa miguu, mtoto wake alikuwa karibu kutolewa kwa tumbo just because of elections. Tafadhali, tafadhali, amewasihi na amewaomba, before you take that step, ukiamka uende hiyo asubuhi kuchaguana, tafadhali make it very peaceful, chaguana na uende nyumbani na usitake kuwa na maandamano. Do not do demonstrations if you know that zitakuingisha kwa mahali utapenda. So nawasihi my fellow Kenyans, kindly, before we take any initiative, tuangalie the consequences that zinaweza kuwa zinaandamana na sisi. So I will urge everyone that let's take caution of whatever things that we do, because every action has its own consequences. Usitake kufika mahali Joyce amefika. Sahii Joyce alikatwa vidole, ameumizwa tumbo, kuna alipata ugonjwa ya sukari, akapata depression, her own father rejected her, her own kids rejected her, many people in the society rejected her. Unasikia hata akienda kwa hoteli. Can you imagine what kind of madharau is that? Unakula na mtu on the same table, lakini hataki kushare nawe, anachukua sahani anahama. Kama ni patatu, if she boards a matatu, hakuna mtu anataka kukaa na yeye. Mmoja anatoka anaenda kwa kiti ingine. Whatever she is doing, si wote wanamvumilia.
Wengine wanamtoroka. Why lead such a life? Why live such a life? Na unajua hii yote it's all about elections. Kindly, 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 if any person anauliza kura na anauliza in a harsh way, in a way that unajua it will lead into a very bad demonstration, epuka. Mavijana, najua ni si huwa tunatumikanga sana. Tafadhali, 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 spare your energy. Enda ufanyishe hiyo your energy, uifanyishe kazi ingine, but usitake ikue under demonstrations ama under anything that might cause you pain. You do not want to live this as a nightmare. So I will urge my fellow people, let's take caution, na nimerudia na nitarudia tena, let's take caution on who we elect.
Yeah.
So kwa Wakenya unaweza ambia the final word, unaweza ambia watu, unaweza waambia nini?
Kenya ya final. Mimi ni mama, niko na miaka 36. Nataka niambie Kenya, tuache vita, tuishi na amani. Ikiwezekana hatutaki ukabila, tukae na amani. Usiseme mi huyu ni Kisii, huyu ni Kalenjin, huyu ni Mnandi. So yenye nitawaachia nyinyi vile mnaniona, watoto wangu bado hawajaishi vizuri, ninaishi na mahangaiko. Ikiwezekana hata mnanisaidia, msione mbaya Kenya mzima mzima mzima. Hata kama Mike Sonko hapa Nairobi anisikia hata saa hii anisaidie, na nitawacha contact number. Hiyo ndio namba yangu ya M-Pesa. Kwa saa hii ninakaa kwa dada yangu Amy Chelangat Langat, na ako na watoto yake na anatulinda, anaenda kibarua ndio tukule. So ukinisikia Mkenya yeyote, nitawacha contact saa hii, usikie nambari yangu ya simu ni hii. Ukiwa na M-Pesa, ukiwa na chochote, ukiwa na msaada yeyote, utaweza kunisaidia kwa hapo. Nitaread Amy Chelangat Langat ni ya sister yangu. Juu kitambulisho ilichomeka na tunaendelea kutengeneza process. Tulikuwa tunataka kutengeneza mikono ingine itengeneze. Sasa juzi nikatengeneza mkono Kenyatta, vidole hivi vingine na nikaweza sasa naweza kutengeneza kitambulisho. So ukiwa na chochote ni 0790 86 16 55, 0790 86 16 55, 0790 86 16 55. Itaread kwa M-Pesa Amy Chelangat Langat. Mwenye yote ameona hiyo kilio changu, utabarikiwa na Mungu, ubarikiwe, uongezewe nyingi na nyingi, na tukae na amani. So mwenye anasikia tena kuniita, usione haya na usione aibu, endelea kuniita hata kama ni Mombasa, hata kama ni Kisumu, nitakuja kuongelesha wananchi. So Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Amen. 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 Finally, I just want to say thank you to this lady. She traveled all the way from Bomet, and I live in Thika, just to come for this show. I really appreciate her efforts. Penye mtakuwa, wherever you are, call her. She's a very obedient lady. She will come at your doorstep. Again, if you want to support this content, you can reach Emily and help her in any way. Her M-Pesa number she has said. And as I for Rosemary TV Show, where we host the voice of the voiceless. If you want to reach me to air your story, wherever you are, my numbers are 0700 55 68 25. Again, that is 0700 55 68 25. Kama uko na mtu mwenye unataka a air story, who has a very encouraging story to tell us, please contact me through that number and I will be ready to pick your call. Thank you so much for your time. Till we meet in our next video. Thank you.